Odi.
Karibu.
Za saizi dada.
Salama.
Samahani.
Bila samani.
Mumeo yupo?
Yupo ndani.
Nilikuwa na shida naye.
Yupo ndani, ngoja nikuitie. Mume wangu. Mume wangu. Nje kuna mgeni. Anakuja.
Za saizi kaka.
Safi kama kaa.
Salama kwema kabisa. Kaka, mimi nina shida. Mimi nimepotelewa na mke wangu. Leo ni siku ya tatu hajarudi nyumbani tangu ameondoka. Nilikuwa naomba unisaidie kwa sababu nikafikiria nikasema bora tu niende kwa polisi jamii kwa sababu ninajua wewe ndio polisi jamii unaweza kunisaidia.
Okay. Kabla ya kufika hapo umeshachukua action yoyote?
Mimi sijachukua action yoyote ile kwa sababu nakujua wewe ni askari, ndio maana nikaja moja kwa moja kwako.
Umesema na siku ngapi? Siku mbili?
Siku tatu kaondoka siku tatu.
Sawa, sasa kwa sababu mimi ni mtu ambaye napokea tu maelekezo, sawa?
Ndio.
Kwa hapa cha kufanya ili kukusaidia inatakiwa tuende kwanza pale kwa mjumbe.
Sawa, haina shida. Kwani kwa mjumbe mbali kidogo?
Sio mbali. Tukishafika pale kwa mjumbe sasa yeye ndio atakayetoa maelekezo tufanye nini na tutaanzia wapi.
Sawa, haina shida kaka.
Haina shida, tuondoke tu. Mjumbe. Huyu kijana bwana amekuja nyumbani kwangu. Sawa eh? Huyu kapotelewa na mkewe. Ana siku ya tatu sasa hivi hajamuona mke wake. Kwa sasa mimi nikashindwa kufanya maamuzi yoyote. Nikasema watu wenzetu waende kwa mjumbe, alafu yeye ndo atatupa maelekezo tufanyeje.
Siku ya tatu. Labda kulikuwa na ugomvi wote baina ya yeye na wewe?
Hamna, mimi sijagombana naye mke wangu. Sema tu mimi nilienda kazini. Nilipoenda kazini, niliporudi mke wangu mimi sijamkuta. Lakini mke wangu tu alikuwa anasema tu kwamba mimi namwachia hela ndogo ya kula. Ndio maana akaondoka.
Ndugu yangu, hapa na shida. Haiwezekani siku tatu zima mtu apotee taarifa uje kutoa leo. Huo ni uzembe. Huoni kabisa kwamba ni uzembe?
Sasa mjumbe, mimi nadhani hapa tusitengeneze mazingira ya kumlaumu huyu kijana kwa sababu tayari ashakosea. Sawa eh? Kwa cha msingi ambacho ninachokiona mimi hapa kwa sasa hivi, huyu bwana tutengeneze mazingira ya kumsaidia. Kwa sababu ashakuja kuripoti, na maana tayari yeye ashafeli katika mazingira yake. Kwa hiyo tujue tunafanyaje ili tumsaidie.
Sahihi. Wewe si askari jamii? Mimi mjumbe. Ushaongea naye. Wewe fuatilia, mimi nitalifuatilia hili swala. Nitalifikisha mpaka serikali ya mtaa, nikilifikisha serikali ya mtaa, nitafikia mpaka kituo cha polisi nitalifikisha. Wewe lifuatilie. Lifuatilie kiundani zaidi na mimi nitalifuatilia kiundani zaidi. Labda kwani ulijaribu kuwapigia ndugu zake, labda marafiki zake?
Mimi ndugu zake nimewapigia simu, hadi mashoga zake nimewapigia simu, lakini anasema yeye hayupo. Naomba tu mnisaidie, ndio maana nikasema niende kwa polisi jamii. Polisi jamii akaniambia tuende kwa mjumbe, ndio maana tukaja hapa. Nampenda sana mke wangu. Na kwamba mjumbe nisaidie.
Sawa. Nimekuelewa. Sasa unaweza kutupisha kidogo tuongee na ndugu yangu.
Haya.
Umesikia? Hapa kunaonekana kuna shida. Siku tatu mtu apotee, taarifa uje kutoa sasa hivi. Ni kitu ambacho kipo. Umeona? Kunaonekana kabisa hapa ni kuna shida. Alafu pia haiwezekani pesa ya kutumia iwe ndogo mtu akimbie. Ni kitu ambacho kipo. Sio kama nielewa. Kunaonekana kuna shida. Ila kwa kuwa sisi ni wafanyakazi wa umma tumeamua kumsaidia kijana. Wewe fuatilia, mimi nitafuatilia. Na imani mambo yataenda.
Basi haina shaka.
Eti?
Haina shaka.
Sawa, haina shida.
Basi kwa sawa baadaye basi.
Tayari?
Tuondoke.
Vipi? Unapokimbia njiani huo unaangalia, alafu unakimbia kimbia tu, unakimbia kimbia tu. Angalia basi, unaweza ukakutana njiani na watu kawasukuma ukapata kesi. Bora mimi nakufahamu. Kwani una shida gani?
Sasa subiri nikwambie mwanangu. Mimi nilipata demu mwanangu leo. Hasa katika demu kuingia na ghetto dakika za mwisho. Mimi nikasema ngoja labda ninywe maji hapa kidogo. Kuja kukaa sawa demu sikatoroka mwanangu na vitu vyangu. Karibia kila kitu ghetto mwanangu.
Mambi nisikilize. Usipende kuchukua wanawake wa baa, unachukuaje wanawake wa baa?
Wewe sikiliza wewe, sio mwanamke wa baa. Mimi sina akili mpaka nimchukue mwanamke wa baa au?
Sasa ikawaje?
Demu mwenye akili zake vizuri kabisa. Umeona? Katika kuingia na ghetto ndio hivyo mwanangu.
Sasa unafanyaje sasa?
Bado unisaidie, unishauri, uniambie vipi ili nimpate mwanamke, unaniambia usina akili vipi?
Nikusaidie wewe? Ah wewe.
Oya. Mimi nimeibiwa mwanangu. Ni chizi nini?
Vipi tena? Wema huko unapotoka?
Wema wapi baba zangu? Unajua sisi vijana kazi yetu kuopoa. Leo nimeopolewa. Kuna kidemu fulani hivi, sio mgeni sana kwenye macho yangu. Nilimuelewa. Wewe vizuri akanielewa. Mwingine naye ghetto. Nikajisahau dakika mbili tu. Anachukua kila kitu kwa
Yaani wewe wenyewe vijana naye mnahangaika sana bana. Sasa rafiki yangu sharobaro wote na ulivyokuwepo hapo mdogo wangu unapigwa mtu wa kike.
Sasa hata ungekuwa wewe, usiseme mtu wa kike, hata ungekuwa wewe blaza.
Sawa, sasa mimi nimekuelewa. Wewe unataka tufanyeje yani?
Sasa nikakaa nikafikiria blaza yangu ni polisi jamii, anaweza kanisaidia kumpata huyo mtu.
Sawa, sasa kwani huyo mwanamke anatokea mitaa gani yani?
Yaani yule pale kwa nilipomwangalia sio mwenyeji sana lakini sio mgeni sana. Ni kile fulani hivi cheupe kembamba.
Kwa maana ni rahisi kumpata wewe.
Lakini kanipotelea mtaa huo, mtaa kwa Mama Amina.
Kama hapo juu fresh tuondoke tukamwangalie.
Kweli baba.
Kuletea unyonge mwanangu.
Poa sana blaza.
Mke wangu nakupenda sana. Mke wangu nakupenda sana.
Mke wangu. Mke wangu. Umerudi? Ulikuwa?
Nilikuwa kwa shangazi.
Kwa shangazi? Hii, mbona shangazi umempigia simu anasema haupo? Afande, afande. Mke wangu karudi. Mke wangu karudi.
Baza.
Aha.
Mhusika ndo huyo hapa.
Wewe unasemaje wewe?
Ah. Wewe mama. Mrudishie vitu vyake.
Oh, changamka.
Mbona ametoa jicho?
Oh, nimekumind wewe.
Sasa sikiliza, sikilizeni. Wewe ushampata mkeo?
Alafu amenenepa.
Mdogo wangu na wewe ushapata vitu vyako?
Nimepata blaza.
Tuondoke.
Sasa lazima ni mind.
Tuondoke.
Afande.
Ah, tuondoke.
Wewe.
Wewe mke wangu. Mke wangu. Mbona amechukua simu? Mbona amechukua saa? Alafu mke wangu mbona hujaniambia vizuri ulikuwa wapi? Nisikilize mke wangu, naomba uniambie ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa shangazi kule.
Acha uongo. Sema nini? Ah, tusiwe na mambo mengi. Anaweza akakukuta twende ndani.